Nafahamu tuna katiba ambayo inatuongoza katika kutenda kazi kwetu katika hii skimu. Mahali popote kunapokuwepo na watu, kundi la watu, lazima kuna misingi ambayo inawaongoza. Kuna katiba na sheria ndogo ndogo. Mnalifahamu hilo swala? Kuna katiba ambayo imewaweka madarakani viongozi wetu, lakini kuna utaratibu ambao unafanyika. Mahali pasipokuwa na utaratibu, manake hapo mahali pamekufa. Kwa hiyo hata sheria pia na yenyewe imetoa ufafanuzi na katiba yenu imeeleza. Ndio maana tumekuja na huu mkataba, sio kwamba unawabana nyinyi tu, unatubana na sisi. Kwa hiyo sisi tumebanwa, tuwajibike kwa mujibu wa huu mkataba. Serikali imeweka hivyo, lakini na nyinyi wenzetu muwajibike kwa upande wa pili. Hivi ni kweli sisi tutoke Dodoma tuje tutunze miundombinu ya umwagiliaji? Haingii akilini. Sisi tuliokuwepo tunawajua wakina nani wanayeingiza mifugo katika miundombinu yetu. Ndio maana tunasema tuzidishe. Mara nyingi tumekuwa tukioneana aibu, binamu yangu mjomba, lakini sheria pia tumeweka, yani haimbani mtu akashtuka. Nyinyi leo mlivyosikia tu kutakuwa na kifungo cha mwaka mmoja na kulipa milioni 1 mmeshtuka. Sasa na wale ndugu zetu tunataka katiba hii muweke sheria kali ambayo itamuogopesha mtu kuingia katika miundombinu na kuharibu, na sisi tunakosa kuvuna. Yeye anafaidika na ng'ombe wake sijui na vitu vyake, sisi tunakosa kuvuna. Kwa hiyo hilo halikubaliki, na nyinyi mkubali kwamba halikubaliki. Kwa hiyo tutakuwepo na hizo kamati, na sisi wote tuwe tunawajibika katika kulinda hiyo miundombinu.
Nilikuwa naomba tangu hizi miundombinu zimeharibiwa na barabara, kuna mashamba leo hata ndizi haizai, haizai kabisa. Na hapa ndizi kama haikuzaa ile mtu ataenda wapi? Labda aende Dodoma. Hapa utakalia nini sasa? Sasa kwa kuwa tumepata hii neema, tuipokee jamani, tuipokee. Na tumeelekeza hao wanafanya kazi yao, wanaondoka. Tunaachiwa sisi chama kifanye kazi yake naye. Sasa hao kishaondoka, tukiharibu sisi tutakuja ulizo na hao. Tumewakabidhi kusafisha mitaro, hamsafishi. Tumemkabidhi kuosha hata vihondi, hamuoshi. Sasa mnafanya kazi gani?
Skimu ambazo hazijapata mradi huu, niombe zitengeneze ushirikiano wa pamoja, kwa sababu eneo hili ni la kwetu na mradi huo ni wa kwetu. Usije ukaona kwamba kwa sababu wewe hauko kwenye skimu ya Kabambe ukaona kwamba umetengwa. Hapana, ni utaratibu tu na miongozo jinsi inavyoenda. Lakini niseme niwapongeze sana wataalamu wetu kutuletea mradi.
Nauliza, hatuna mifugo yetu pale kuacha ya Wamasai? Sipo. Msema kweli, mpenzi wa Mwenyezi Mungu, haipo? Ipo. Hivi mnajua uharibifu wa hizi kwato za ng'ombe ni mbaya sana. Yaani bora hata gari ingepita ikabomoa, sio kwato. Kwato inaharibu sana. Kwa hiyo sisi ambao tuna mifugo ya kwetu wenyewe tuanze sisi. Tabia njema huanzia nyumbani. Sisi wa nyumbani tuanze kurekebisha mifugo yetu isiende kwenye skimu. Vuna, maliza, chukua majani, migomba ikishapata maoteo, ule wajua unakatia katia ng'ombe, si ndio? Unakatia mbuzi, mimi ni Mchaga najua, unaacha ule utoe maoteo. Maoteo akishaota unautoa, ufai hata kuliwa na ng'ombe, si ndio? Lakini ukikata ule wa juu wa kwanza wakati unashusha ndizi unafaa. Majani ya viazi ukishavuna, katia mengine, hataki kubaki yote, pelekea mifugo. Sasa hivi kuna njia nyingi za kupata malisho, si ndio?